Asante sana dada Gladys kwa ushuhuda wako. Ushuhuda zako ziko sawa sana, ziko tamu, ziko hai. Amen. Ziko na nguvu na ziko hai. Na ni Yesu Kristo ambaye amekutendea zaidi, azidi kukutendea tu, uzidi kumshuhudia Yesu Kristo. Tuko na mwingine pale. Uko na ushuhuda, Rose? Bwana Yesu asifiwe. Tumtolee Mungu kwa haraka, tumtolee Mungu masaa haya ambapo unatamani kumtolea Mungu dhabihu yako, iwe ni hata sacrifice inabeba mahitaji. Andika, weka mahitaji yako. Ikiwa unahitaji bahasha, tuko na hapa bahasha hapa, nitakupatia bahasha, niitishe tu. Ikiwa ni sadaka kwa ajili ya mwanao, ikiwa ni sadaka yoyote ya kila aina, madhabahu yote, nambari za Mungu, namba 5, namba 7, namba 10, niitishe bahasha, nitakupatia ili ukaweze kumtolea Mungu na uandike mahitaji yako pale. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu mengi ni maana ikivunjwa hapa, nyoka ambao wamevaa watu wameuliwa hapa na hii madhabahu tu wengi. Amen. Na watu wamefunguliwa, watu wameponywa hapa, watu wameondolewa magonjwa ya kizazi, magonjwa ya fibroids, magonjwa ya figo zimepona hapa. Kwani wewe yako ni gani ambayo isiponywa na Yesu Kristo kwenye madhabahu yake? Tuma dhabihu yako, mwandikie Mungu hiyo hitaji na atakuondolea hapa hapa. Mungu ana umbali. Bwana Yesu asifiwe. Toka hata ulikofika hapa, huwa tunafanya ibada hapa kila siku ya Sunday. Leo ni siku ya ibada meza Bwana. Nisije nikachelewesha ibada za Yesu Kristo. Yesu anasema ni asante kwa ajili ya madhabahu yako haya mfalme. Bwana Yesu, tunapokutolea kwa ajili Bwana Yesu wa sadaka, kwa ajili ya kuvunja madhabahu yote na ikavunjike Kristo. Wanakutolea kwa ajili Bwana Yesu mfalme wa amani kwa kuvunja madhabahu inayowatesa mfalme, magonjwa yote. Yesu wangu, magonjwa ya mauti, madhabahu Bwana Yesu ya mauti ikavunjwe na ifanywe mavumbi na madhabahu haya ghafla tu. Yesu wangu, kwa utukufu wako. Yote anayekutamani Bwana Yesu kuvunja maroho Bwana Yesu inayomtesa, maroho ya magonjwa, maroho ya mauti, maroho ya hasira isiyo ya kawaida. Yesu Kristo kukataliwa. Baba yangu Yesu Kristo, yote yabakia hapa awe maroho. Na Bwana Yesu uachilie roho wako Bwana Yesu mfalme moja kwa moja ndani yao. Roho wa wema, roho wa kibali, roho wa utulivu, roho wa furaha. Yesu, roho wa ufanisi, roho wa afya, uhai na maisha marefu kwa watu wako. Wafanikishe kimapato. Tasa akapate mwana Bwana Yesu atakayevunja madhabahu ya utasa. Bwana Yesu, maroho ya utasa yote iliuliwe hapa na mwana Bwana Yesu mfalme, na mwanadamu akampokee mwana. Ponya vizazi, ponya kansa, ponya vyote. Yesu wangu, achilia ulicho nacho madhabahuni kwa ajili ya watu wako watakao kutolea hapa kwa ajili ya dhabihu zao. Yesu wangu, chochote kitakacho Bwana Yesu vunjwa hapa kikavunjike ghafla na kisichukue muda, hata ghafla tu kitendeke kwa utukufu wako. Yesu atajirisha, wafanikisha watu wako. In Jesus mighty name I pray and bless the altar. Amen. Amen. Natamani sana tuweze kumtolea Mungu masaa haya tu. Baraka. Hizo pesa zinaanguka. Unatamani bahasha, takupa bahasha tu. Unaweza ziwe? Takupa bahasha. Bahasha ibebe mahitaji, iwe ni altar sacrifice, nambari za Mungu, prophetic numbers, iwe ni special sacrifice kwa ajili ya ukitamani. Ikiwa natamani kuvunja chochote kile, kitavunjwa na madhabahu haya. Amen. Moja kwa moja tu, moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu yote huwa inabeba ambayo inabeba mahitaji, andika mahitaji. Ile ambayo ni normal sacrifice, no, normal offerings, madhabahu iko wazi, unaweza kuja na kumtolea Mungu kwa ajili ya sadaka yako. Kile ambacho umetoka nyumbani ukasema kwamba nampelekea Mungu madhabahuni pangu, bali yeye yupo, nitaitoa kama sadaka yangu, nitaitoa kama sadaka yangu ya shukrani. Chochote kile ambacho umepanga kumtolea Mungu, iwe ni sadaka shukrani, iwe ni dhabihu kwa ajili ya chochote kile ambacho unatamani Yesu akuondolee, wewe andika tu mahitaji yako. Ikiwa ni sadaka ya kawaida, njoo kwa madhabahu, Ya masaa tuweze kupata nafasi ya kwenda kuombea damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Nimepewa masaa, haifai ichelewe, mwenyewe hataki ichelewe. Amen. Nami tunaweza kutolea Mungu. Ambayo unaandika, andika, leta kwa madhabahu. Kama ni kwa simu, tuma katika zile nambari. Bwana Yesu asifiwe. Namba ziko hapo. Nambari ziko hapo. Nambari ziko hapo. Unaweza tuma kwa 07 23 54 89 77. Andika mahitaji yako hapo. Ukiwa unatamani kutuma dhabihu, tuma, andika hitaji hapo, nituwekee hapo kwa simu. Masaa Yesu Kristo kupitia hiyo dhabihu ikifika, atapitia, atakuondolea tatizo, sababu dhabihu hubeba matatizo ya watu. Amen. Dhabihu hubeba mahitaji ya mtu. Amen. Usije ukatoa na imebeba mahitaji na hujaandika, hiyo ni kosa. Amen. Hiyo ni kosa tu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana masaa haya unipatie nipate nafasi iko. Natamani nipate nafasi ya kuombea madhabahu, ya kuombea damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Nimepewa masaa ya kutumia ile kitu, isipite, nisije nikakosea Mungu. Jamani, niweze kupata nafasi, watu wa Mungu, masaa ya kipindi hiki niweze kuombea damu ya Yesu Kristo na mwili wake tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wake uko na uhai wake moja kwa moja, damu yake iko na uhai wake moja kwa moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani sana tuweze kuombea, niweze kuwabariki, alafu tuweze kutumia tu sote kwa pamoja. Bwana Yesu, nakushukuru ni kwa ajili wewe ni Mungu mkuu. Madhabahu haya ni yako Mfalme, na nguvu zote hizi ni zako ambazo umejaza kwenye mwili wako huu. Yesu, ninapotazama hapa sioni kipande cha nyama. Natazama Bwana Yesu, ninaona, sioni mkate, naona kipande cha nyama ya mwili wako. Bwana Yesu uliye mtakatifu, kipande cha nyama wako, mwili wa nyama, nyama ya mwili wako Yesu wangu kiko na uhai wako. Yesu wangu, uhai wako Bwana Yesu, tunapoumega mwili wako huu Mfalme, tufanana na wewe Yesu Kristo. Uko na uhai, uko na vyote vizuri, uko na wema, heshima, viungo vizuri vyema vinavyong'aa kama jua. Bwana Yesu umejawa Yesu na nguvu tele, na umeweka nyota yako ya utawala ndani yake. Yesu yote yule atakayehusika katika kipande hiki cha nyama ya mwili wako, Yesu akafanana na wewe. Bwana Yesu, tunapotumia katika jina la Yesu Kristo mwili wako Bwana Yesu na damu yako hii Mfalme, ninapotazama hapa sioni divai, ninaona Bwana Yesu mfalme amani, damu yako iliyo hai. Baba yangu Mfalme, tunapohusika kwenye kikombe cha damu yako hiki, Yesu tufanana na wewe vile ulivyo. Uko mtawala wa ulimwengu Yesu, tukatawale kwa vyote, tukatawale manyumbani kwetu, tukatawale Bwana Yesu kazini, tukatawale kimapato, tukatawale kiafya, tukatawale Bwana Yesu kupitia kwa damu yako hii vile ulivyo mtawala. Watoto wadogo katawale kimasomo Bwana Yesu, katawale nyota ulioweka hapa Bwana Yesu ya utawala, tukatawale sote kwa utukufu wako Kristo. Yesu nasema ni asante. Nabariki Bwana Yesu damu yako hii isiyo na magonjwa, tufanana wewe wakati tunapotumia, haina laana, haina ulemavu, haina utasa, sote tukapokezi kwa utukufu wako, tufanane vile ulivyo, damu yako ilivyo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tukuamini. Naibariki damu yako Jesus mighty name. Amen. Amen. Asante sana. Tupeane baraka mama. Baraka sana. Ni damu iliyo hai. Damu ya msalaba wake Yesu yaweza mambo yote. Inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu
Iliyomwagika
inaweza mambo yote. Inaweza mambo yote.
inaweza mambo yote,
Inaweza mambo yote.
inaweza mambo yote,
Inaweza kutuponya.
inaweza mambo yote.
Hii damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu
Ya Yesu iliyomwagika Fungua nami katika kitabu cha Mathayo 26 na mstari wa 26. Matthew 26 verse 26. And as they were eating, Jesus took bread, blessed it, and broke it, and gave it to the disciples and said, "Take it, this is my body." Natamani uinue mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu, tazama kipande hiki cha nyama mwili wako Yesu Kristo kimejawa na uhai tele na nguvu nyingi. Yesu Kristo, tunapokiwe kutumia, e Mfalme, tufanane na wewe moja kwa moja vile ulivyo. Kipande cha nyama ya mwili wako Baba yangu, mwili wako hauna mauti, iondoe mauti. Hauna laana, laana zote zing'olewe, ziondolewe. Haina ndoto chafu, ndoto chafu zote zing'olewe, ziishe muda katikati yetu. Hauna ulemavu, mifupa yote iwe hai. Haina viungo ambavyo viko na kansa, kansa ikayeyuke. Haina HIV, HIV yote ikang'olewe na ikaushwe yote. Haina weka roho ya kibali. Yesu, kwa utukufu wako tunapotumia nyama ya mwili wako. Yesu wangu nibariki in Jesus mighty name. Amen. Naomba utumie hicho kipande cha nyama ya mwili wa Yesu. Verse 27 and 28. Then he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sins." Inua hicho kikombe cha damu ya Yesu. Ukitumia hicho kikombe cha damu ya Yesu Kristo, kama uko na mgonjwa nyumbani mtaje. Kama uko na mtu mahali ako na matatizo, kuna mtu ako kwa prison, mtaje. Kama uko na mtu ambaye ako katika psychiatric centers, mtaje. Vifungo vyote vifunguke huko. Bwana Yesu, wewe ni Mungu. Yesu, nguvu zako umezijaza hapa kwenye damu yako hii. Uhai wako huu Bwana Yesu, kwa ajili uhai wa kiumbe uko kwenye damu. Yesu, tunapoweka damu yako hii ndani ya miili yetu, tufanana na wewe moja kwa moja, e Kristo. Yesu, damu yako imebeba uhai, viungo vipya, utajiri, ndoa nzuri, watoto, alama nzuri kwa watoto, biashara kubwa. Bwana Yesu, uhai. Yesu, tunapohusika kutumia ndani ya miili yetu, tufanane na wewe moja kwa moja, vyote vizuri vivikawe vyetu. Zaidi ya yote, Yesu, umeifunika na weka nyota yako ya utawala hapa ndani, nyota nambari 12. Yesu, tunapohusika tukatawale kimapato, kiafya, watoto kimasomo wakatawale Kristo. Yesu, ni kwa utukufu wako. Yesu, nabariki kikombe cha mwili wako unapokitumia in Jesus mighty name. Amen. Naomba utumie hicho kikombe cha damu ya Yesu Kristo. Ambaye uko na mtu ambaye unajua kwa mahali ni mlemavu, hebu taja huyo mtu, mtaje tu, atafunguliwa huko aliko, atafunguliwa huko aliko.
Yesu Kristo ikiingia ndani yetu inaondoa ule uchafu. Kazi yake ni hiyo, kwenda kutafuta uchafu, kusafisha. Amen. Iondoe usingizi usio wa kawaida, iondoe uzembe usio wa kawaida. Masaa ya kuomba, usije ukalala saa kuomba. Ifungue macho yako ya kiroho uone, ifungue masikio yako ya kiroho usikie. Iko na nguvu zote. Itisha ile kitu unatamani Yesu akufanyie hapo. Ifungue mwanao, imponye mwana wako. Natamani usimame kwa miguu yako pale ulipo tu. Inategemea uko wapi na kinywa gani ambacho kinanenea uhai kwenye hicho kikombe. Kinywa gani hicho? Ikiwa hiyo kinywa kiko hai, huo uhai unaingia hapo ndani moja kwa moja. Hii damu ya Yesu Kristo ya hii wiki haikukuwa damu ya Yesu Kristo ya kawaida kama zile zingine tumehusika huko nyuma zote. Hii ilikuwa na kazi yake tofauti vile vile, na vile usema ni kwamba madhabahu haya ni ya Mungu na inamea kila siku. Wakati huu damu ya Yesu Kristo hii mwezi ilikuwa tofauti na ile wakati tulitumia kule Lang'ata, iko tofauti sana. Vitu ni tofauti, zimewekwa, nguvu ni nyingi tele, sababu madhabahu pia imeongezeka vile vile. Amen. Ni Mungu, inafanana na madhabahu, inafanana na living water, inafanana na prayer cloth za madhabahu haya, inafanana na madhabahu vile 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 lilivyo. Amen. Mungu wa mbinguni sote tubariki na akatutendea wema wake. Sema kwa miguu yako, rudia maneno yako kwa kinywa chako tu. Taja mtu ambao unajua kuna matatizo mahali, nyinyi hamna. Taja. Itisha Mungu kitu cha maana kikubwa. Mawazo yako hujaifikiria unaweza endesha gari ya maana. Itisha Mungu gari ya maana. Kwa akili zako hujaifikiria kwamba unaweza ukanunua ndege. Itisha Mungu hizo ndege. Hizo vitu Mungu ameshukisha hapa, zingine hata mimi na sasa nifanyaje? Nikiwa hapa ndio nikasema ya kwamba hapa ni mpaka niteremshe hii podium, inafaa iko chini. Hapa nasumbuana na vitu za madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ijayo. Simama kwa miguu yako, rudia maneno yako, kinywa chako, mwamini Yesu Kristo. Jua kile ambacho ameweka ndani yako ni kikubwa sana, ni moto. Hakuna chochote kinaweza kikakuguza ukiwa hapo ulipo. Amen. Itisha ile kitu. Be daring to God. Ask God for. Yesu anasema niitisheni, let them, itisheni Mungu chochote. Chochote. Amen.
Amen.
Mwitishe Mungu. Mungu anangojea mwitishe vitu vikubwa leo. Sijui mnaitisha nini? Mioyo yenu inabeba nini? Inabeba vitu vile mnaitishanga kila wakati. Hebu itisha Mungu ile hujaimuitisha. Amen.
Amen.
Mungu anasema waniitishe vitu vya maana. Vile madhabahu iko na vitu vya maana. Amen. Acres and acres and hundreds of acres of land. Mandege za kusafiri ukienda mataifa ya nje ukifanya biashara ukirudi Kenya. Utawale mataifa, utawale Kenya, uwe na mali Kenya, umiliki Kenya, umiliki vitu katika mataifa mengine ya Afrika na umiliki katika ulimwengu. Itisha Mungu vitu vya maana, vya dhamana. Umeweka nini ndani yako? Damu yake imejaa hizo vitu hapo ndani. Amen.
Amen.
Uliona kwa kinywa chako tu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, naja mbele zako. Naja mbele zako. Nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Sema kuanzia leo nimeokoka na nimewekwa huru.
Kuanzia leo nimeokoka, nimewekwa huru.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ni kila roho ndani yangu isiyo yako Mungu, Ning'olewe na ikufe, iuliwe na damu yako na mwili wako ndani ya mwili wangu sasa hivi, na damu ya Yesu Kristo ianze musako masaa ya ndani ya miili yenu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila roho ndani yangu sio yako
Mtu wa Mungu, taja hiyo roho, chochote, ndoto mbaya, laana zote, taja kwa kinywa chako na hiyo roho itapigwa hivyo hivyo na itabakia mavumbi masaa katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Vitabu juu mbinguni vichukuliwa na Yesu. Andike majina upya, andike majina mengine tu kupitia kwa damu yake na mwili wake, kupitia kwa damu yake na mwili wake. Ukombozi wa mbingu, ufufuo wa mbingu, ufufuo kupitia kwa damu yake, in the mighty name of Jesus. Maroho iwekewe kafyu katika jina la Yesu Kristo kwenu, in the mighty name of Jesus. Maroho yote ifutiliwe mbali na Yesu Kristo. Andike majina yenu upya, majina mengine, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Na kila roho iuliwe ndani yenu, chochote kinachowinda kibakie mavumbi, chochote na kila mishale ibakie mavumbi katika jina la Yesu Kristo. Watu wanafunguliwa nyumbani, anayetajwa hapa anafunguliwa aliko tu, anafunguliwa aliko katika jina la Yesu Kristo. Na kila roho iuliwe, maroho ya kansa, maroho yote ya presha, maroho ya presha na kisukari ikauke, ikauke, ikauke. Na madawa Yesu anakusanya kwenye madhabahu yake ya kipresha, presha zote za kimapepo, presha za kimapepo, presha za kutumwa, presha zikauke kwenye madhabahu in the mighty name of Jesus. Madawa ya presha, madawa ya presha Yesu anaokota katika jina la Yesu Kristo. Na presha zote zikauke, zote zikawe nomo, zote zikawe nomo. Roho ya confusion nyumbani, confusion, confusion, roho inayotawala kwenu, roho inayotawala we kwenu ya kuconfuse watu, confusion, spirit of confusion, hiyo roho yote Yesu Kristo anasafisha, anafanya huko kunang'aa kama jua, na Yesu anatawala. Wanaotuma hiyo roho na madhabahu yao, nafunga vinywa vyao in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Yesu anaokota mauti kwenu, anaokota mauti, anafunga mauti na anaweka uhai. Jesus mighty. In the mighty name of Jesus. Kivuli kinachokimbiza mwanao Yesu Kristo amepiga madhabahu, imepakia mavumbi. Kinachokimbiza uzao wako, kinachokimbiza uzao wako, kinachofuruga uzao wako, Yesu amefanya mavumbi, amefunika wana wako na damu yake na kivuli chake katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, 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 katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo itembee ambao wanatajwa hapa, iwatembelee. Yesu ana umbali, Yesu ana umbali. Taja watu nyumbani tu, taja yoyote yule ambaye amelazwa hospitalini, taja watu hapa na watafunguliwa wao katika jina la Yesu Kristo aliko. In the mighty name of Jesus. Na kila roho yote iuliwe, maroho iuliwe, maroho iuliwe, maroho ya uzinzi iuliwe kwenu, kwa watoto wenu, kwa wana wenu, kwa kizazi chenu, kwa kizazi chenu, kwa kizazi na uzao wenu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Injili Yesu Kristo aliwaleta masaa haya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Baba yangu Yesu wangu, Bwana wa mabwana, Yesu wangu Baba, katika jina la Yesu Kristo tuangalie yote yasiyokuwa huduma yako Baba yetu ukiondoke kinyume Yesu, tukinena maneno yaliyo na uhai, maombi yetu yakiwa na uhai Yesu, kwa kila dakika zote.
The mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mauti, ajali, ajali, mauti, mauti, Ajali za kutumwa, umasikini, ufukara, kukosa kibali. In the mighty name of Jesus, maroho iuliwe, ufalme upigwe, maroho inayotu, maroho ufalme unaotuma maroho, madhabahu ivunjwe, madhabahu ipigwe na madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, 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 ukinisafisha kutoka kwa nafasi Yesu, ukiniondolea vyote vizuizi, tukipigana vita mfalme Yesu, tutajaribu tukapigane Yesu, tumekuwa mshindi kwa sababu umekuwa mshindi.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Anga ishuhudie, anga ishuhudie matendo yako Yesu kwa watu wako, anga ishuhudie, anga ishuhudie, upepo ushuhudie, upepo ukashuhudie, anga ikushuhudie Yesu matendo yako Kristo unaofanya kwa watu wako.
Tutaondoka tutaondoka Baba Yesu, kazi ikafunguke na ikafunguke kwa ikakuwa hata hatuwezi pata nafasi ya kupumua, nafasi hata ya kukunywa maji Yesu, tusipate Yesu, kwa sababu ya baraka unazoenda kutupatia katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, kizazi kipone, nguvu za kiume ziregeshwe, nguvu za kiume ziregeshwe mara tena tena zote, tena zote ziregeshwe, tena zote ziregeshwe, nguvu za kiume ziregeshwe na Yesu kupitia kwa damu yake na mwili wake.
Yesu onekana, Yesu Yesu katika jina la Yesu. Yesu, spirit of stagnation ninaiondoa kupitia kwa mwili Yesu na damu yako.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mifereji ifungike, mikojo yote isimame katika jina la Yesu Kristo.
Inafagia, inasafisha Yesu. Yesu ukatuondolee Yesu, ukatuondolee the spirit of stagnation.
In the mighty name of Jesus. Blada iwe sawa mara tena, blada na ipone.
Yesu, nataka kuinuka kunenepa, nataka kupaa Yesu.
Tasa utumbo wako na upone, upokee mwana tayari kung'ae, ung'ae, ung'ae katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, nataka Yesu kutembea Yesu, nataka nisikie nikigrow spiritually, nataka kusikia jina ikinenepa spiritually, nikinena neno Yesu, nikanena neno iliyo na uhai kupitia kwa nguvu za madhabahu Yesu, kupitia kwa mwili Yesu na damu yako Yesu, ikanuke, ikapanuke katika jina la Yesu Kristo.
Tumbo yako ya uzazi iwe hai tena, upokee watoto wa madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo, kupitia kwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu. In the mighty name of Jesus. Na kila roho iuliwe kwa watu wako, chochote katika uzao wao, wao, uzao wao, waume wao, Yesu wake wao, kupone ndo zipone, kivuli chako kiwe juu yao.
Neno lolote ninalonena likanene neno ikiwa na uhai Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, ni kwa utukufu wako, kupitia kwa damu yako na mwili wako Bwana Yesu,
Yesu, nakushukuru kwa sababu yote umeyatenda. Nakushukuru Yesu kwa wema wako, nakushukuru Yesu
unaondoa ulevi, unaondoa vileo vya kila aina, vileo vya pombe, vileo vya sigara, Yesu unaziondoa.
katika jina la mtoto akapata akashuhudia kwamba madhabahu.
E Baba yangu, ni kwa utukufu wako. Asante Baba yangu. Bwana Yesu, nabariki watu wako wanapotoka madhabahuni pako, nawachia kivuli chako Bwana Yesu, kile ambacho umewapa kwenye madhabahu Bwana Yesu ni chako.
Nilitamani moto ukanipatia mingi Nairobi Nairobi altar Nairobi altar ikanenepa, Nairobi altar na nguvu zaidi Yesu.
Yesu wangu, yanakifunika madhabahu yako, e Mfalme, nakifunika na madhabahu yako Kristo. Bwana Yesu, kivuli chako cha madhabahu kiandamana na watu wako hawa Bwana Yesu, masaa na majira haya Yesu wangu, kwa utukufu wako Yesu, nawabariki, nawafunika wao na uzao wao, kile ambacho umeponya, vile ambapo umeponya, umeregesha ndoa Yesu, umeondoa ulevi, uziza Bwana Yesu, umeondoa maroho yote kwa watu wako Bwana Yesu.
Tutumie Yesu tutumie ikitembea katika jina la Yesu.
Mtu ametajwa hapa na familia imefunguliwa, kivuli chako kimekuwa juu ya watoto wao, juu yao na juu ya watoto wao Bwana Yesu, pale walipo tu Bwana Yesu, Roho wako akawatawale na kivuli chako na kifunika na kiachilia Bwana Yesu juu yao, in the mighty name of Jesus, na uzao wao na kazi zao Bwana Yesu, biashara zao vile vile kuwe na ongezeko.
Yesu, nilitamani hapa popote Nairobi kuwa Yesu Nairobi Nairobi altar ikaijenga, Nairobi altar ikapate mashamba
Bariki watu wako Yesu wangu, wachilia baraka za madhabahu yako, wachilia baraka za madhabahu, wachilia baraka za madhabahu, wachilia baraka za madhabahu, baraka za madhabahu, ufanisi wa madhabahu, in Jesus mighty name.
Baba, shukuru vile Yesu hata
Bwana Yesu, nafunika watu wako hawa na kivuli chako endapo, nyota ambazo umeweka ndani yao na watoto wao Bwana Yesu, nazifunika na madhabahu Yesu wangu milele, katika jina la Yesu Kristo, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name, wao na watoto wao katika jina la Yesu Kristo, in Jesus mighty name, wao na waume wao, wao na wake wao, wao na waume wao, wao na watoto wao, wao na vizazi vyao vyote, katika jina la Yesu Kristo nafunika na kivuli cha madhabahu haya. Bwana Yesu, nawabariki watu wako na baraka za madhabahu yako. Barikiwe watu wa Mungu, barikiwe watu wa Mungu, na bariki watu wa Mungu. Mwende na nyota nzuri za madhabahu, barikiwe. Na wabariki mara sita na madhabahu haya iwalinde, na wabariki na madhabahu katika barabara zenu, na wabalinda na wabariki na madhabahu haya popote mwendapo, kibali cha Yesu kiandamane nanyi. Na wabariki na baraka za madhabahu haya popote mwendapo, mkakubalike popote mwendapo, neema ikaandamane nanyi mara 10, mara 11, barikiwe na 12. Endeni na baraka za madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo, in Jesus mighty name. Asanteni sana, karibuni mara tena hapa siku ya Sunday. Niko hapa na niko na ibada siku ya Sunday hapa. Bado sijaanza kufanya ibada kuanzia Tuesday mpaka Sunday inakuja. Bado sasa siku ya Sunday niko hapa kwa ajili ya ibada. Tukutane hapa katika jina la Yesu Kristo. Asanteni sana.